Ananiambia sikiliza, hiyo nguvu ulionayo unaitoa kwetu,
Mm. Mhm.
hiyo pete ulionayo ni nguvu yetu.
Ndio.
Kwa hiyo usijaribu kutumia uchawi wetu kupambana na sisi.
Sawa.
Nikamwambia lakini yule mzee aliniambia nitengeneze njia. Akanambia hiyo pete inaweza ikatengeneza njia tu, na hao walioko ndani ya pete kukusaidia kwa vitu baadhi,
Mm.
sio ndani ya ile kaburi.
Okay.
Nikamwambia Mariamu nisaidie. Mariamu alikataa kata kata.
Mm.
Akaniambia kama unahitaji nikusaidie basi nisimamishe mimi.
Ndio.
Nikamwambia kwa kukusimamisha wewe nahitaji nitoe sadaka ngapi? Mariamu akacheka.
Mhm.
Akanambia huna mke, huna mtoto, huna baba, huna mama.
Mhm.
Sasa ni sadaka ipi unaweza ukanipa wewe nikalizika? Labda unipe nafsi yako.
Okay.
Akanambia sasa Mariamu, ukichukua nafsi yangu si ndio tayari mimi siwezi kwenda kupona kule? Akanambia basi sasa kama unahitaji kuishi
Mm.
haya, lakini kama unahitaji kwenda kupona kule ukiwa umekufa sema, maana huna sadaka kunipa mimi nikafurahi.
Mm. Sawa.
Mariamu akanambia kaa uendelee kutibu watu, kaa uendelee kutuletea watu.
Mhm.
Basi ilibidi Mariamu nimuelewe, lakini kishingo upande.
Mm.
Basi mzee, yani mimi ikawa kila siku mawindo kwenda kabrini pale hayaishi.
Okay.
Kila hata nikienda nimekamilika kweli, nyoka yule nakuwa namuona pale na mamake Mariamu namuona ananionyesha yule nyoka pale.
Mm.
Lakini sasa kila nikisema nitengeneze njia, mzee, ile pete ifungue zile njia.
Yeah.
Kila nikifanya hivi pete ifungue zile njia, nikiuliza nafsi, nafsi inaniambia njia zinafunguka ukiwa ndani ya tumbo ya hilo nyoka, sio nje.
Ah, okay.
Siku ile ulipokuwa na babake Mariamu ndo ana uwezo wa kumwachamisha huyu nyoka, na kwa sababu babake Mariamu ana uwezo wa kupoza hasira za Mariamu.
Mm. Okay.
Nikamwambia kwa hiyo hasira za Mariamu zikipoa huyu nyoka anaachama? Akanambia ndio,
Mhm.
maana anakuwa ameshiba.
Okay.
Nikamwambia na sasa kama anakuwa ameshiba na kwa nini anakuwa anaachama? Akanambia ndio.
Mm.
Unajua anapokuwa anaachama huwa akafurahi, yaani ni furaha, anafurahia sadaka iliyokuja, ni kama vile ni kelele fulani anakuwa anazitoa hivi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni sadaka ipi mimi nitampa Mariamu?
Ndio.
Nafsi ikaniambia Mariamu kesha kujibu,
Mm.
kama unajitoa mwenyewe sawa,
Okay.
uende ukaishi kule ukiwa kama mzimu.
Mm.
Nikamwambia na uganga je huku? Akaniambia ndio uganga ndio hivyo, ukifa umekufa, kwani hao wengine walikufa wote walikuwa ni waganga, wamekufa na uganga umekufa,
Mm.
inabaki majina yao tu.
Mhm.
Da mzee, mimi kuishi bado nakutamani.
Sawa.
Kwa hiyo sikuweza kufanya vile kama ninavyokuwa nataka Mariamu.
Okay.
Nikasema nitatumia njia nyingine tu,
Mm.
ipo siku nitaingia huku. Ah mzee, bado nazungumza hivi, Mariamu akaniambia unajidanganya.
Mm.
Nikamwambia sana wewe umefikaje hapa? Akaniambia ulipo wewe ndio ndipo mimi.
Okay.
Acha kujidanganya wewe kijana.
Mm.
Nikamwambia Mariamu, lakini naomba hata kidogo tu, hata dakika mbili tu niingie na mimi nione.
Mm. Mm.
Mariamu akaniambia wewe unataka kufa wewe. Basi Mariamu aliniamrisha kwa haraka zaidi
Mhm. Yeah.
nirudi kwenye kilinge changu nikaendelea na matibabu. Nikamwambia mimi watu wangu niliwaaga, nikamwambia sitakuwepo ndani ya wiki.
Okay.
Akaniambia unawaaga watu utakuwepo ndani ya wiki, na wakati unakumbuka yule bwana umempa maumivu ya kumuua babake,
Ndio.
na wewe ndio tulizo lake.
Ah.
Maana sadaka anazozitoa ajui anatoa sadaka gani, wewe ndio unayejua.
Okay.
Sasa unamtuliza vipi?
Mm.
Rudi kilingeni mzee. Basi mzee nilirudi pale. Kwa kweli watu nilikuwa nao, japokuwa watu ninawaambia kwamba bana mimi nitakuwa sipo, lakini watu walikuwa wakatiki mzee.
Mm. Mm. Okay.
Watu walikuwa wakatiki pale, watu walikuwa waishi ni wengi.
Ni wengi.
Tulikuwa waishi.
Sawa.
Basi wengine nikaendelea kuwa na watibu pale. Basi kuna mmoja akawa yeye ni mtu aliyekuja kwa imani tu, kama vile kupima,
Mm. Kujaribu.
kujaribu.
Mm.
Na watu kama sisi huwa tunawajua.
Ah.
Basi mimi kutaka kumuonesha kwamba mimi ni bingwa naweza, basi nilimchukua yule bwana nikampeleka makaburini.
Mm. Mm. Mhm.
Kisha pale makaburini mzee, cha kwanza nilitengeneza wingu moja kubwa sana.
Mm.
Alafu nikaita ikaja mvua moja ya maana.
Ndio.
Ilipiga mvua moja kubwa sana ili nyesha mpaka yule bwana mwenyewe akabaki akashangaa.
Mm. Mm.
Alafu baada ile mvua ikawa imekata.
Mhm.
Nikamwambia yule bwana, ulikuja kunipima.
Kukupima.
Ya. Ila mimi nilitambua
Sawa. Eh.
na nimekuonyesha. Usifikiri watu nawapa mali, nawapa mali hivi hivi.
Mhm.
Nawapa, ninajua nawapa nini.
Mm.
Kama umekuja kwa imani hiyo sema. Yule bwana ananiambia kweli mimi nilikuja kukupima.
Okay.
Nikamwambia ulikuja kunipima? Nikamwambia wewe unajua ni mtu wa dini sana.
Mm.
Nikamwambia sikiliza. Kwangu wanakuja watu kutafuta utajiri. Kwangu wanakuja watu wanaoumwa niwasaidie.
Mm. Mhm.
Wewe umekuja kupima nguvu zangu.
Mm.
Sasa hao waliokutuma waambie wanajisumbua.
Okay.
Basi yule kijana alitaka kuondoka. Nikaiuliza nafsi, ikanambia huyu anaenda kutangaza kanisani.
Anaenda kutangaza?
Kanisani.
Mm.
Nikamwambia ah, basi sawa. Acha nimuoneshe dawa yake.
Mm.
Basi mzee, nilikuwa na kifimbo, mara nyingi kwa napenda kutembea nacho.
Mm.
Basi mzee nilikinyosha kile kifimbo kienda kama kwenye kichwa chake pale.
Mm.
Yaani kama vile akili zake nikaa nimezichukua.
Yeah, okay.
Nikaa niko nazo.
Ufahamu wake.
Ya ule ufahamu nikaa nimeuchukua.
Mm.
Basi nikaa namtazama kwenye kioo, hatua zake anazokuwa anapiga.
Mm.
Kweli alifika mpaka kanisani. Ingia akataka kutoa ushuhuda kwa kile alichokiona kwangu mimi.
Mhm.
Basi mzee alipotaka kunyanyua kinywa chake tu kuzungumza hivi mzee, basi mimi nilinyosha tena kile kifimbo kwa mara nyingine pale kwenye kioo.
Mm. Okay.
Yule jamaa bana, sauti haikutoka kamwe.
Mm.
Wachungaji walihangaika sana kuomba, omba na kuomba.
Mm.
Basi alipomwona tu bana, rafiki yangu njoo nikwambie bana.
Mm.
Bana kweli alimkwepa kwanza, maana nilimwambia ukimwona wewe mkwepe kwanza mpaka kufuata ofisini kwako.
Mm.
Basi kweli alimkwepa. Baadaye yule bwana alimfuata ofisini.
Mhm.
Alipomuona tu basi yule bwana naye akaenda akachukua kile kotipoti pale, akafanya kama vile nilivyokuwa nimemwagiza.
Mm.
Kweli yule bwana akusita, naye akachukua nyama huko anakula huko anamuonesha yale majeraha.
Mhm.
Bana, nimekaa nyumbani kwangu bana, kanasikia tunakunkuliwa ila sijui nini.
Mm.
Sasa huyu bwana akawa anacheka huku anampa pole, lakini hajui kama anamng'onga, ni kwamba kilichokuwa kinafanyika anayemsimulia ndo alikuwa anatenda lile jambo.
Ndio.
Basi alipokula ile nyama tu yule bwana, basi kazi ikawa imeisha.
Mhm.
Mimi kuonekana nimetengeneza maswala, yule bwana ile wazo la kuwa anamfuata yule bwana kazini pale likawa akalizika na cheo chake kile kile.
Ah.
Basi yule jamaa alirudi
Okay.
mpaka kwangu akaniambia, bana, imefika mwezi sasa, huyu mtu sijaona tena zile fitina fitina za kazini kwangu.
Mm.
Nikamwambia hata kama kitaka tumuue ni mapema tu.
Okay.
Akaniambia hivi, wewe kuua unaona jambo la kawaida?
Mm.
Nikamwambia mimi na mimi nikamjibu, mbona wewe umeshaua? Akaniambia mimi sije kuua. Nikamwambia wewe ushakuua bwana.
Mhm.
Hapa tunaongea kuna tunacheka.
Ah.
Na mimi nikamwekea tu ule utani, nikamwambia umeshakuua bwana. Nikamwambia wewe hujai kwenda guest huko ukaua?
Mm.
Ah, akaniambia lakini yale ni ya guest. Nikamwambia ndio, si vile vile ni unaua. Kwani kama umeweza kuua guest, kwani hapo usiue mtu wa kawaida? Si unaua tu.
Ndio.
Ah, yule jamaa akawa amecheka. Basi baada akaniambia lakini bwana wewe
Mm.
Tani wengi wanakuogopa, lakini kwako watu hawakatiki.
Mhm.
Eh? Unajua hata mimi nilikuwa nakuogopa, lakini kwa hili ulionisaidia hapa bwana, wewe kumbe ni mtu mzuri.
Mm. Sawa.
Nikaambia waganga siku zote huwa tunachukiwa, hasa pale tunapokuwa tumekaa sehemu.
Mhm.
Lakini kama mimi ningekuwa nachukiwa na watu wote, nisingekuwa na mali zote kama hizi. Hebu angalia mali nilizonazo mimi kupitia uganga wangu.
Mm.
Na maana kama ningekuwa mtu mbaya, hizi mali watu wasingekuwa wananiletea. Na mimi siwaombi, watu wanaita wenyewe shukrani.
Ndio.
Mtu namtengenezea dawa, hata shukrani kama wewe nimekutengenezea hapa, umekuja kunishukuru kwa maneno. Ina maana ungekuwa na chochote nyumbani kwako, hata kama ni mbuzi ungebeba ukaleta.
Mm. Mhm.
Akaniambia ni kweli. Akaniambia sasa mimi bwana, mimi nahitaji niwe tajiri.
Mm. Okay.
Mimi yule bwana sikumficha.
Mm.
Neno langu likurudia kwa lile lile.
Sawa.
Upo tayari kuua?
Mm.
Yule bwana akaniambia hapana. Hakuna utajiri mwingine hapo unaweza kuangalia ukanipa.
Mhm.
Nikamwambia upo. Akaniambia basi huo mwingine tofauti na kumwaga damu.
Okay.
Nikamwambia sawa. Nikamwambia una watoto wangapi?
Mm.
Akaniambia bwana mimi na watoto 4. Nikamwambia basi unataka umtumie binti wako wa mwisho unayempenda.
Mm.
Akaniambia inawezekana vipi?
Uwafanyaje?
Amtumie
Kivipi?
au anashiriki naye?
Ah, sawa.
Akaniambia inawezekana vipi? Nikamwambia inawezekana, mimi nitakupa dawa na nitamtengeneza binti yako, utakuwa unamtumia vizuri tu, na kama uko unahitaji pesa basi ukimtumia binti yako pesa zitakuwa zinaongezeka, lakini kwa sharti moja tu.
Mm. Okay. Mm. Sawa. Mm.
Akaniambia sharti lipi hilo? Nikamwambia fanya ufanyavyo,
Mm.
binti yako
Mm.
umlete kwangu
Okay. Sawa.
kabla ya saa 9:30 uwe umeshamfikisha.
Mhm.
Akaniambia nitawezaje?
Mm.
Nikamwambia sasa hapo ndo utakuwa uangalie utawezeje.
Mm.
Akaniambia itakuwa ni usiku sana.
Ndio.
Nikamwambia basi kama hutaki utajiri huo, hakuna utajiri mwingine.
Mm.
Basi mzee akaniambia huwezi kunisaidia dawa yoyote ile ya kumpa, labda nikafanye namna. Nikamwambia wewe fanya unavyoweza wewe, ili mradi tu umfikishe kwangu.
Mhm.
Basi akaondoka yule bwana. Alipokuwa ameondoka tu, Mariamu akamefika.
Mm.
Akanambia upo sahihi, lakini huyu bwana utakuwa umwambie auwe.
Ndio.
Nikamwambia Mariamu, sio kila kitu kuua. Nikianza na huyu akafanikisha, na imani atawavuta na wengine.
Mm. Ndio.
Akanambia hapana, huyu anatakuwa auwe, maana umeshamsaidia ofisini kwake
Mm.
na anataka umpe mali za kwamba awe anatembea tu na binti yake.
Mhm.
Nikamwambia kwani hiyo ni siri moja pia ya maagizo ambayo tuliyatoa kwenye kambi,
Mhm.
kwamba tufanye kila iwezekanavyo ili mradi tu tuwakusanye watu wetu.
Mm.
Akanambia ndio, mimi nakwambia huyu unatakiwa hauwe, kwa sababu
Mm.
akishaua atakuwa msiri sana kuliko hivi.
Okay.
Akaniambia lakini nimeshamwahidi hili. Akaniambia basi akija mwambie umebadilisha mawazo,
Ndio. Sawa.
umejaribu kuangalia hiyo ndagu ya huyo binti ambaye amlete yeye
Mm.
itakuwa na mzunguko mrefu, mwambie apite shortcut. Nikamwambia basi nitajaribu.
Mm.
Basi mzee kweli ilipofika saa 9 yule bwana alikuja na yule binti.
Alikuja naye?
Alikuja naye.
Sawa.
Basi kwa sababu Mariamu alikuwa ameshanipa lile onyo, basi nilitengeza dawa za uongo na kweli pale ili mradi kumridhisha tu yule bwana. Basi yule bwana akaondoka. Na nikamwambia kabisa, hii dawa utakuwa unafanya hivi, binti yako atakuwa anajisikia sana kufanya hili tendo, lakini na mtu atakuwa anataka afanye naye ni wewe, na hata kuonea aibu.
Okay.
Basi kwa yule bwana alienda na akafanya vile, na alitembea na binti yake, lakini mafanikio yale hakuyaona.
Kwa nini?
Kwa sababu dawa nilizofanya hazikuwa zenyewe. Basi yule bwana alirudi. Bwana, nimetengeneza hii ile dawa lakini da naona kama vile hamna chochote kile. Nikamwambia na umelala naye? Akaniambia ndio. Nikamwambia basi kuna kitu ulikosea, na kama ulikosea basi nahitaji kafara.
Ndio.
Akaniambia lakini sio kafara kuua. Nikamwambia lazima uue.
Ndio.
Hamna dawa, umeshazikosea masharti. Wakubwa wamekasirika hapa.
Okay.
Yule bwana akanambia sasa mimi namtoa nani? Nikamwambia wa kuwatoa wapo.
Sawa.
Akanambia lakini sio familia yangu. Nikamwambia huna budi ya kuchagua. Huna budi ya kuchagua utamtoa nani?
Ndio.
Nikamwambia utakuja na picha.
Okay.
Akanambia za ndugu zangu. Nikamwambia ndio, familia yako yote na ndugu zako wengine. Basi yule bwana kweli jioni akaja na zile picha. Basi tukawa tunaziangalia naye pale, tukawa tunaziangalia naye zile picha pale. Basi nikamwambia wewe unaweza ukaenda, hizi picha ndakurudishia kesho baada ya kumaliza shughuli.
Okay.
Basi mzee kweli bwana akaondoka. Basi mimi nikaenda nikachukua picha moja ya binti yake mkubwa, nikafika nikadumbukiza kwenye mtungi.
Kwenye mtungi?
Ya.
Ndio.
Basi nikachanganya na dawa zingine mle. Basi aliporudi ile jioni, nikamwambia ikifika saa 6 uje tukamalize shughuli.
Sawa.
Kweli ilipofika mida ya saa 6 yule bwana akaja. Tulipofika pale nikaenda nikamfunga kile kitambaa, nikamwambia huna budi ya kuvunja huo mtungi.
Ndio. Anatakiwa avunje.
Ya. Basi kwa sababu alikuwa hajui kilichokuwa kinaendelea nini, yale naye ni kawaida tu kwamba ndio matibabu yangu yanaendelea. Kweli alivunja ule mtungi.
Ndio.
Basi mzee alipomaliza pale nikamwambia hongera sana. Akaniambia kwa nini nimefanikiwa? Nikamwambia ndio. Na hata ofisini kwako kule wewe utapandishwa cheo.
Ndio.
Na huko kwenye cheo utakachopandishwa kuna mikopo utakayochukua wewe kama wewe.
Ndio hiyo.
Basi hizo bidhaa zako utakazoanza kuagiza, basi moja kwa moja ndio utajiri wako utakapoanzia.
Ndio.
Lakini usisahau kuwa unashiriki na binti yako.
Aha.
Basi yule bwana aliondoka pale. Ondoka pale, Mariamu alikuja akaniambia safi sana. Safi sana, huyu atakuwa ni msiri mpaka basi.
Hivi kwa mfano ukiwa umetengeneza kwa mfano suri, kama ulimpa dawa ya kuweza kushiriki na yule binti yake, na kitendo kama kile wanakifanyia mazingira gani?
Yeah. Ndio. Kitendo kama kile huwa kinafanyika mazingira kama ni ya nyumbani ambapo itakuwa hakuna watu. Ina maana yani yule mzee atakuwa afanye pale anapoona da leo na shida ya kuagiza vitu fulani, alafu pesa ndio nao ni ndogo. Kwa hiyo inabidi amtumie binti yake sasa.
Na hilo zoezi kwa namna ambavyo ulikuwa umempatia, alikuwa anafanya kila baada au anatakiwa kufanya kila baada ya Ya muda gani?
Ndani ya miezi miwili, mwezi mmoja, yani pale anapojisikia ndani ya miezi kwamba mimi nahitaji niwe tajiri zaidi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ipo hivi,
Mhm.
matajiri huwa wanatambiana.
Ndio.
Hicho cha kwanza kauli tambue.
Ndio.
Hasa wanapokutana sehemu kwenye vikao vya aina mbalimbali,
Mm.
huwa wanatambiana na pia huwa wanasimangana. Kila mmoja anatamba kwa mwenzake kwa utajiri alionao.
Mm.
Kwa hiyo kila mmoja huwa anataka awe juu ya mwenzake.
Mhm.
Sasa ili kipato kiongezeke kwa huyu, kama yeye kafara lake ilikuwa ni la kuua, inabidi aendelee tu kuua ili mradi mali ziendelee kufanyeje?
Mm. Kuwepo.
Kuongezeka.
Ah.
Maana sadaka anapokuwa anaitoa tayari kule anamfurahisha mama au anamfurahisha yule mkuu.
Mm.
Kwa hiyo zile mali anaongezewa mara mbili,
Ah, okay. Zinazidi kuongezeka.
inazidi kuongezeka.
Okay.
Ndio huwa inakuwa hivyo.
Sawa, uko na Mariamu hapo?
Basi Mariamu akaniambia safi sana, na atakuwa msiri huyu.
Mhm.
Nikamwambia lakini tayari keshamtoa binti yake hivyo. Akaniambia ndio, lakini hawezi kujua.
Mm.
Nikamwambia hawezi kujua na wakati atakuja kuomba picha. Mariamu akaniambia hiyo picha ya binti uliyemtoa ichukue urudishe pale kwenye zile picha nyingine.
Mhm.
Nikamwambia itawezekana vipi na mama akija kuomba?
Ndio.
Akaniambia mama nimeshamalizana naye, wewe rudisha pale.
Ndio.
Basi
Mhm.
nikawa nimechukua ile picha nimeiweka pale.
Mm.
Basi yule bwana kweli ilipofika usiku pale kwake aliporudi, mara wanahangaika kwenda hospitali nini, yule binti yake kweli akawa amefariki.
Mm. Kama fariki.
Yeah.
Okay.
Basi watu wengine wakawa wameendaenda pale.
Mm.
Asubuhi yule bwana akawa kama vile ameingiwa na shaka fulani hivi.
Yeah.
Akaja kwangu.
Mhm.
Nikamkaribisha, akaniambia bwana, naomba tu uniambie ukweli.
Mm.
Nimemuua binti yangu mimi kwa ajili ya mali. Mimi mara kwanza nilimficha, nikamwambia hapana, binti yako labda kaugua tu kafariki.
Mm.
Basi yule bwana aliniomba zile picha.
Mhm.
Nikatoa zile picha nikampa. Kweli katika kuangalia zile picha zake zote zipo.
Mm.
Akaniuliza kwani ile picha uliomba za kazi gani?
Okay.
Nikamwambia siwezi kukuambia kazi hizo picha kwa sababu umeshaziomba.
Mm. Mm.
Lakini zingeendelea kuwa kwangu
Mm.
ningekwambia zinahitajika zifanye nini.
Ndio.
Basi yule bwana alinirudishia zile picha.
Sawa.
Kaenda akafanya taratibu za mazishi pale.
Mm.
Zilipoisha akaa kama miezi miwili akarudi ofisini kwake.
Mm.
Kwa yule bwana alipandishwa cheo.
Ame?
Alipandishwa cheo kama nilivyokuwa nimemwambia.
Ah, sawa.
Na pia kule kule akaanza kuchukua na mikopo na kufanya biashara zake zilienda kwa haraka haraka sana.
Mm. Mm.
Sasa zile tamaa zikazidi kumuingia kwamba naye anataka afungue kampuni yake.
Ah.
Akawa amerudi kwangu.
Mm.
Akaniambia kwa hiyo tunafanyeje?
Ndio.
Nikamwambia sikiliza,
Mhm.
unahitaji kuwa tajiri zaidi? Akaniambia ndio. Nikamwambia basi
Mhm. Mhm.
picha zipo.
Sawa.
Akaniambia picha? Nikamwambia ndio,
Mm.
tutumie picha.
Okay.
Maana ameshauonja tayari utajiri, kuchomoka we.
Eh. Hawezi.
Akanambia kwa hiyo unataka kuniambia zile picha binti yangu ndo nilimuua, hizi mali ndo zimekuja kwa style? Nikamwambia ndio.
Mhm.
Tena nipo serious? Nikamwambia ndio.
Sawa.
Na akanambia je, na kutembea na binti yangu? Nikamwambia vyote nilicombine sehemu moja.
Mhm.
Basi akataka kuonyesha kama vile kukasirika hivi.
Mm.
Nikamwambia basi kama unaona vipi, Rudi kaajiriwe.
Sawa.
Achia mali za watu, rudi kaajiriwe.
Mm.
Maana mimi ndakunyang'anya mali zote zile. Maana sio za kwako, umezitoa kwangu.
Okay. Mm.
Yule bwana alipoenda tena kwenda kuajiriwa na kisha uonja utajiri na magari ya kutembelea nayo.
Mm.
Aliniambia bwana, mimi sasa hivi nahitaji naagiza mameli ananiletea mizigo. Nikamwambia basi tuweke picha.
Mhm. Ndio.
Basi yule bwana alikubali.
Mm.
Basi tukaenda tukaweka picha ya binti yake mwingine
Mtoto wake mwingine tena.
ya mtoto wa kike, akaenda akapasua mtungi ule.
Mm.
Basi mali kwake zikawa ni za kutosha. Yaani mpaka pale mtaani watu wakaanza kuwa wanamuonea wivu.
Mm. Okay.
Wanamuonea wivu.
Sawa.
Bwana yule bwana alikuwa ni msiri.
Mhm.
Mpaka wakimuuliza vipi? Anaambia bwana, ni maisha tu, formula zilibadilika kwenye utaratibu wangu wa kazi, maisha yakaendelea.
Mm. Okay.
Basi tuliendelea hivyo. Mwisho wa siku bwana akarudi yule kijana
Mm. Akarudi kijana.
yule ambaye tulimtoa mtoto wake yule na baba yake, akawa amerudi.
Mhm. Mm.
Alipokuwa amerudi akanambia, mzee,
Mm.
mbona mimi sitajiriki? Kwa kweli yule kijana kwa nikimwangalia mimi nilikuwa namuonea huruma.
Ndio.
Ni bora hata ningempa utajiri tu kama alivyokuwa anafanya, anaua au na utajiri anapata,
Okay.
kuliko hii bado tunamfilisi na bado na familia yake tunazidi kuiteketeza.
Mm.
Basi mimi kwa sababu nilikuwa nishapewa onyo na Mariamu,
Mm.
nilimwambia mzee, mpaka umalize kuvunja mitungi yote ndipo mali zako zinaanza kuja kuwa sawa.
Sawa.
Na katika mitungi pale kwa amebakiza mitungi minne.
Mm.
Basi yule kijana kwa sababu alikuwa na shauku ya kupata mali, mzee siku hiyo amepewa ile jambia, alienda akavunja ile mitungi yote minne kwa hasira.
Mm. Okay.
Mimi nilisikitikia moyoni sana.
Mm.
Sikitika sana.
Mhm.
Mariamu akaninong'oneza sikio na akaniambia, unasikitika nini? Huyu ndo wakati wa kujuta. Sasa hapo ndo atakuwa akajute zaidi.
Mm.
Nikamwambia kwa nini Mariamu inakuwa hivi?
Yeah.
Akanambia wanadamu ni wajinga. Wanadamu wengi ni wajinga.
Mhm.
Wakishakuwa na mali wanakuwa ni wapumbavu.
Okay. Mhm.
Na huyu atakuwa ajutie.
Mm.
Basi mimi sikuwa na neno.
Ndio.
Maana nilikuwa chini ya watu wakati wanaongozwa. Kwa hiyo vitu vingine nilikuwa nafanya kutekeleza tu. Kwa hiyo mwingine akija nikiamba mfanyie hivi na mimi nafanya kweli.
Mm.
Basi
Mhm.
yule kijana akawa ameondoka pale.
Ndio.
Alipokuwa ameondoka, mimi nikabaki tu moyoni ninaumia, lakini nitafanya nini?
Hamna namna.
Sina namna.
Mm.
Basi mzee,
Mhm.
nilipita kama siku 4,
Ndio.
mimi nikaondoka kwenda kumtembelea mzee mwenzangu yule ambaye ni babake na Mariamu.
Mhm.
Kuta babake na Mariamu nyumbani kwake pale.
Mm.
Nikamwambia mzee, ni siku nyingi sana tujatembeleana.
Mm.
Akaniambia mwenzangu, naona uko busy, wateja ni wengi. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia bwana, kesho mimi naondoka.
Mhm.
Nikamwambia wapi unarudi? Akaniambia narudi Tanzania.
Ndio.
Nikamwambia mbona ghafla binivu?
Mm.
Akaniambia naenda mara moja lakini sitachelewa.
Mhm.
Basi nikamwambia sasa mzee, nisikilize kabla hujaenda.
Mhm.
Naomba ujaribu kumfurahisha Mariamu.
Kumfurahisha.
Ya, maana bila wewe kumfanya Mariamu atulie, akifurahi Mariamu ndo anatulia na kupitia mzee wake. Nikamwambia mjaribu kufanya Mariamu afurahi ili mimi nikapate kuingia tumboni mwa nyoka.
Mm.
Nami nikajione.
Mhm.
Yule mzee akanambia basi nitafanya hivyo kwa ajili yako.
Mm.
Basi nikamwambia kwa hiyo lini? Kabla hujaondoka. Akanambia hapana, mpaka nikirudi. Nikamwambia hapana, tufanye kabla hujaondoka.
Mhm. Sawa.
Akanambia sawa, inawezekana.
Nikamwambia kwa hiyo lini?
Mm.
Akanambia tujipe wiki.
Mhm.
Tujipange.
Wiki.
Ya.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Basi mzee, hiyo wiki tukaanza kujipanga.
Mm.
Kujipanga sana kwa dawa nyingi tu.
Mmejiandaa yani.
Tumejiandaa.
Mm.
Basi yule mzee huwa na staili ya kumuita Mariamu, ya kumuita yeye kama baba.
Mm. Namna ya kumuita. Okay. Kivipi?
Unajua baba ni baba tu, anapomuita mtoto lazima aje.
Ah, sawa.
Basi wakati nimekaa pale kwake,
Mm. Mm.
yule mzee alitoka nje.
Mm.
Baada ya kutoka nje, alinyosha mkono wake hewani kwanza kupima upepo unatoka wapi unaelekea wapi.
Mhm. Mm.
Akanambia ni siku nzuri.